Mbona siku hizi sikuelewi Cheupe? Yaani umekuwa ukinikwepa kwepa tu ovyo ovyo. Kwani tatizo nini Cheupe?
Cheupe, mbona siku hizi sikuelelewi? Unielewe kama nani mwanzo? Una haya mwanaume wewe, ulipata ino apataje ujasiri wa kunisimamisha njiani namna ino?
Cheupe, mbona tena dharau namna hiyo? Au ni kitu gani ambacho mimi nilikosea Cheupe? Eh? Ama kukupenda kwangu ndo makosa? Cheupe, hebu kuwa na moyo huruma basi kwangu Cheupe. Mimi nakupenda Cheupe, tafadhali naomba unielewe Cheupe.
Cheupe, kuwa na roho ya huruma basi Cheupe, mimi nakupenda Cheupe. Mwanzo unikome mwanaume, sina haja na wewe wala sikuhitaji katika maisha yangu.
Cheupe,
Hakuna cha Cheupe wala ni mwanzo, kuanzia leo mi na wewe basi. Mbona lakini wang'ang'ania mapenzi we mwanaume?
kwa sababu nakupenda Cheupe.
Kwa sababu nakupenda Cheupe. Oh, anayekutaka nani mwanzo? Wanipa nini kwa mfano?
Cheupe, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali Cheupe. Tafadhali Cheupe, mimi nakuomba tafadhali Cheupe. Kuwa na moyo wa huruma basi kwangu Cheupe, tafadhali. Cheupe. Penzi, kumbe ni wewe. Kuja kuniua bure kwa sababu ya mapenzi.
Niambie lakini.
Sawa.
Usiogope, usiogope, hapo umefika kwa mganga Mwakusema, huwa anasema ukweli. Matatizo hapa kwangu huwa anamaliza kabisa, ndio maana nikaitwa Mwakusema. Kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe, kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe, kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe. Kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe, kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe. Binti, binti, umeingia kwa vita vikubwa na utaviweza, lakini hapa kwa mganga Mwakusema hilo tatizo nalimaliza.
Za tatizo lako. Wakulu, mwamsheni binti. Wakulu, mwamsheni binti. Usiogope.
Hapa wapi?
Usiogope, hapo kwa mikono salama. Hapo kwenye mikono salama. Kwa mganga Mwakusema, utajua kwa nini umefika hapa.
Nafikaje?
Tulia binti, tatizo lako nalimaliza. Uko mikono salama. Hapa ni kwa mganga Mwakusema, ndio maana mimi wanasema ukweli siku zote. Hilo tatizo hapa kwangu kuisha. Usiwe na wasiwasi binti, usiwe na wasiwasi, hapa uko mikono salama. Nitakuelezea kwa nini wewe uko hapa. Nitakuelezea kwa nini wewe uko hapa. Nisikize kwa makini. Hivyo binti, nilivyo ilivyokuwa.
Asante mganga.
Sawa sawa, usijali, matatizo nitayamaliza mimi mganga Mwakusema. Sawa binti?
Sawa mganga.
Sawa sawa, unaweza kwenda nyumbani binti. Matatizo yako nitayamaliza, hapo umefika. Kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe kupe na kupe kizungu cha mpeleka kupe.
Ah, niambie kaka.
Poa, vipi, mbona waje wanishtua kweli mwanangu?
Nakuona umeduaa toka kitambo kweli yani.
Ndugu yangu, ukapa pote na kuwaza na waza maisha yalivyokuwa magumu.
Kwa swala hilo ndugu yangu, ngoja nikae vizuri.
Ndiyo,
Mwanzo kakangu, yani mpaka vipanda unapovipanda kule mashambani siku hizi pia vakataa kuchibua ba.
kwa sababu hali ilivyokuwa ngumu.
Hali ngumu ndugu yangu.
Wajua eri zamani pia ilikuwa ukitembea tembea hivi hapo na hapo mpata kiembe, mpata nini,
Ndo hivyo. Angalia kama mikorosho yenyewe ndo hii, hivi ndo ilivyo sasa.
mikorosho yote yakauka sasa hivi.
Lakini mimi nina wazo kakangu.
Wazo gani tena?
Ni twende zetu mjini kakangu.
Twende mjini
Maana kule mjini ajira zimejazana kakangu.
kweli
Japo huku tuna viongozi, lakini chochote kidogo wanachopewa ili watuhudumie sisi wanakitumia vibaya.
kabisa. Sasa uonaje tukajipange pange tu waiwai?
Kabla tujaenda huko, tufike pale nyumbani na vimiogo vyangu viwili vya kushikilia tumbo. Unajua mimi mwenyewe si tuweze kwenda hivi, tuweze kwenda hivi.
Basi tuwai twende hapo kwa kutupatia hiyo miogo alafu tujue tufanya nini.
Kama wale watu wa mjini wenyewe nguo zao, nguo mtu yenda dukani kununua nguo hivi bei ghali.
Alafu mishipi ni hino kweli.
Mtu anunua nguo hivi bei ghali kweli, na sisi tunazitengeza.
Samahani,
Samahani kaka, nakusikiza.
mimi ni mgeni hapa kijijini. Nilikuwa naulizia mzee Mbwembwe. Sijui unamfahamu?
Kwa mzee Mbwembwe ndio namfahamu. Ni hapo mbele hivyo.
Unaweza kunielekeza?
Kuna mahali ilikuwa naelekea, lakini kama hutojali, wala sio mbali na hapa kwenyewe, yaani ni karibu tu. Si unaenda kwa mzee?
Umesema nyumba ya kwanza, ya pili.
Ndiyo.
Unaweza kuniambia jina lako?
Hapa kijijini wananiita Cheupe, sijui wewe mwenzangu.
Mimi naitwa Miki.
Asante, karibu kijijini.
Asante.
Umetoka wapi?
Kaka, natoka kutafuta kuni.
Wewe naona nicheze hizo kuni sasa ulizokwenda kuzitafuta ziko wapi?
Kaka, naanguka huko.
Dazu, naona siku hizi umebadilika. Yaani umeona sasa cha muhimu hujidanganye, umekwenda kutafuta kuni. Wewe mtoto wewe wanitafutia lawama.
Mimi naenda kutafuta kuni afu nikajiona kwa mganga.
Kwa mganga? Kwa hiyo wewe mtoto umeshaanza kuwa mshirikina wewe.
Hapana kaka.
Naona sasa mimi na wewe tunazoeana vibaya. Kwa ubaya gani niliyokufanyia mpaka nipeleka kwa mganga? Mimi nipeleka kwa
Kaka, mimi sijakuroga.
Mama narogwa mimi.
Kaka.
Sasa nisikilize Zulfa. Unijui vizuri mimi. Ushanielewa? Pita ndani. Sitochekea ujinga wako. Pita ndani pumbavu mmoja. Waniroga mimi wewe? Pumbavu. Kumbe anijui huyu. Niroga mimi, aroga mimi wajua mzee ndilo wewe. Ndio huko ndani. Angalia misukule yangu mimi. Mchawi mganga. Nijua mimi vizuri niko cheo gani mimi. Mimi naruka na kina ripota usiku bwana. Stupid idiot.
Sina mwizi jameni. Sasa huu mti. Hemu ngoja.
Vipi wewe, uone njia? Kale ulivyonichafua sasa watu wa mashambani wa shamba. Kwa kubwa hii lakini lazima unipige pushi ba. Pengine sijui vipi si njia kubwa hii. Kale ushachafua.
Niambie.
Poa poa, pia mimi nashukuru tu.
Mbona unanivamia? Tunajua masaa wewe kijana, uko unafanya mambo pale.
Ndio vizuri basi tule sote.
Niambie.
Alafu huu ndilo vipi ndilo? Ndilo. Safari yetu bado hajatua kabisa.
Swala
Muda umeisha mkuu.
ndio naelewa kijana wangu, lakini usijali kijana wangu, sawa?
Swala hili la ndilo bado nalifanya kazi.
Ndio vizuri, maana lazima tuwe kafara. Si tulitoa yeye, nani asitoe?
Ndio yale kula nyama za watu.
Ah, bana
Dada yake liende huku, liende huku. Lazima atamtoa dada yake.
lazima atoe, lazima yani, haipingwi hiyo.
Sawa? Ondoa shaka kwa hilo, sawa?
Ah, basi fanya kazi vijungu basi hapo, naona shanda andaa mwenyewe.
Ah, usijali vijungu vile tena. Cha mambo yako ndo kwanza nabandika saizi marago ya.
Na tungoja hata kama saa 12 hapa.
Wewe kijana wewe. Ah, kijana wewe. Ana tabu sana yule.
Anataka bwana mambamba kibao yani.
Sasa yule akileta mchezo utamu. Ah, mjomba. Marahaba sana mwanangu. Jambo. Naweza masiku. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana nyumbani, umefika. Mwenzangu.
Hata mimi waache basi.
Sasa haina shida. Sasa mjomba, ngoja sikie kwa nyumbani, sawa? Karibu ndani bwana. Au choka na kuona majasho haya yote mjomba wangu. Alafu siku hizi unguwa mkubwa wewe mwenyewe. Ah, karibu ndani bwana. Jisikie kwa nyumbani bwana mjomba, sawa? Usijali hapo utafanya kile kitu.
Nakwambia sababu acha tukupe ubuyu. Juzi nakwambia tulikwenda kisema mwambie.
Hapo hapo shoga yangu ya kisimani. Huko kisimani tulioyakuta makubwa madogo yana nafuu shoga yangu.
Yapi mwenzangu?
Kila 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 na ndoo zetu mpaka kisimani.
Nipe.
Si twachota maji hivi mwenzetu, kugeuka hivi mima hatumuoni.
We.
Mbio za nani? Na vile ninavyokimbia shoga yangu, kuanguka kwa nani huko?
Kambe nawaona babe. Kambe nakuona.
Hata nyuma sikuangalia. Mtauno.
Tulikuwa ogopa wewe.
Mganga Mwakusema. Halo.
Jamani. Mganga Mwakusema.
Ina shughuli.
Haya, enda ukaseme nini?
Nakwambia.
Ambiwa mganga Mwakusema.
Mganga Mwakusema, tufanyie mambo basi kijijini kwetu mganga.
Haya, enda ukaseme nini jamani? Jamani.
Choka mi.
Na vishuka shuka vyake.
Wenda
Acha nicheke nenepe nkonde na mume mie.
Hebu tupishe sisi.
Sasa tunaenda kisimani. Watu wengine bana. Ndio hiyo shoga yangu.
Na bado mwaka huu.
Nakwambia mtuchekesha.
Nakwambia Swaiba, sijaamini kabisa kama namuona yule mganga.
Kazi kazi kazi. Tena kazi hasa. Nakwambia ya leo kazi mwenzangu.
Sijaamini kama yule mganga.
Kazi ipo.
Yataniharibia. Nakwambia badala kuchota maji
Kwanza tutoe kitambo nyumbani.
Basi choteni maji maana sio kwa kuchoka hivi.
yake
Tena
makubwa, nakwambia anatuharibia siku yule mganga.
Madogo yana nafuu shoga yangu.
Nakwambia sija akatupata usiku.
nakwambia yule. Nakwambia mwanamke kianza kusema kambe nkasuku.
Twende zetu nyumbani. Zangu chote waje, twende zetu nyumbani.
Chochote maana wewe mimi mwenyewe pia tunatoka kitambo.
Mwanamke akiongea yule kila mtu atasikia.
Nakwambia.
Acheni hiyo. Mwenye ngasema hapa nyumbani nabweka changa tafute kuni. Yaliyonikuta huko sasa.
Tuambie dada, tupashe.
Kai vizuri mimi.
Kai vizuri mapenzi.
Dada mwenzenu unaokota kuni nasikia zoo.
Nani alikuwa anakuita kwa misituni?
Mwenzangu nitajua mimi. Mara moja nainuka najikuta kwa mganga eh.
Mganga upi huyo?
Mganga Mwakusema nani mwingine?
Yule
Shoga yangu yule tukapatana naye njiani.
Kwa uganga upi hasa?
Kwa uganga upi shoga yangu?
Toka.
Basi yule mganga nyie, yeye ndo alinisaidia mwenzenu.
Ela sasa yule
Wewe labda ulidanganywa wewe.
Sasa ndanga yule mganga nyinyi yuatibu. Yuatibu yule mganga nyinyi muoneni vile.
Ako uganga gani shoga yangu? Alichokusaidia wewe kitu gani haswa mpaka unkuja hapa wakawa msifiwi?
Wamsifu kweli.
Aliniokoa kwa msituni mwenzenu, ngeachwa ngali wa wanyama.
Yeye mwenye yule akishuka vyekundu.
Ah, shoga yangu basi.
Huyo
Huyo huyo.
Neno.
Shemia ukakasirika ukavimba ukapasuka.
Nendeni zenu huko.
Zetuni.
Msiniharibie mood mie.
Haya dada, twaenda.
Nendeni, kwani mlipokuja mnitaarifu? Acha mwenyewe nikajipumzishe pale, hapa hata hakuna kiupepo kizuri.
Rahisi haiwezekani. Sasa mimi nimempenda sana, alafu wewe kumbe ananizingua. Cheupe. Hivi Cheupe umekukosea nini? Mimi Cheupe, kwani Cheupe? Mimi nampenda sana Cheupe, lakini sasa tatizo la Cheupe, Cheupe hataki kunielewa mimi. Sasa nakwambia sasa tatizo ni kwamba huu Cheupe mimi nampenda sana ile kinoma, lakini sasa Cheupe hanipendi. Kwa nini? Lazima nitambue huyu Cheupe, sasa muonyeshe.
Nisaidieni, mimi nimekosa nini binadamu? Aje jamani, nisaidieni munitoe hapa. Nisaidieni jamani. Jamani, nisaidieni. Oh, jamani, nisaidieni, naomba msaada. Samahani kaka. Kaka.
Sasa kilichobaki acha nikojoe huko, alafu kumaliza hapo kukojoa mimi naenda zangu nyumbani nikalale.
Kaka. Kaka, tafadhali njoo nisaidie. Samahani, njoo nisaidie.
Sasa ndugu wangu tu mimi huku nitoe nikojoe hapo.
Njoo nisaidie kaka, tafadhali. Jamani kaka, nisaidie.
Koja.
Nisaidie kaka, nitoe hapa tafadhali. Nisaidie kaka, tafadhali. Nisaidie kutoka hapa, sijui nani amenileta hapa. Tafadhali nisaidie kaka, naumia. Jamani nisaidie. Tafadhali kaka nisaidie, unafanya nini? Hapa si choo jamani, kuna mtu kaka. Jamani kaka, unafanya nini? Kaka mimi si choo jamani, naomba unifungue unisaidie.
Amurira, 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 amurira. Nafurahi mmetikia wito.
Ndio mkuu.
Ndio. Sasa leo ndio ile kafara yetu tunataka kuifanya. Leo inabidi tumle nyama.
Sawa.
Ndio mkuu.
Tukula ni vivo, mtoto mchanga mtoto mchanga mtoto mchanga, mtoto mchanga mtoto mchanga mtoto mchanga
Kana mfupa, kana mfupa, kana mfupa, kana mfupa,
Kana pua.
mtoto mchanga.
Kana mfupa.
Sasa kafara yetu nafaa ianze. Sawa.
Ndio mkuu.
Tukula ni vivo,
Mtoto mchanga kana mfupa, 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 Kana mfupa.
mtoto mchanga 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 mtoto mchanga. Sasa Ndilo, ndugu yako naona amekuwa tayari.
Ndio mkuu.
Sasa itabidi tufanye yale mambo yetu.
Ndio.
Sasa unafaa ufanye jambo lako sasa. Ni zamu yako sasa Mwandilo. Sasa unaweza kufanya jambo lako.
Ndio mkuu.
Nyama. Kaka nyama. Kaka.
Nini ba? Nyama.
Kaka naota nalishwa nyama. We kaka. Kaka niambie ukweli, mimi nakuona kwenye ndoto kaka. We kaka niambie. Kaka niambie kuna nini? Kaka niambie ukweli, mimi mbona sielewi kakangu. Kaka niambie basi.
Ama kweli usichokijua ndugu yangu ni usiku wa giza.
Kaka niambie kuna nini kwani? Mbona naota nalishwa nyama? Tena unataka kundunga kisu kakaangu, hivi kweli?
Sikiza mdogo wangu. Sio kutaka kwangu wala kutoka kwa wazazi wetu. Ila marehemu bibi alinipa mkoba.
Nini?
Ila marehemu bibi alilazimisha kuchukua huyu zawadi.
Nini kaka? Kwa hiyo ndo ulimuua mama na baba kaka.
Na hata dadangu usishangae kwa tulimla mama na baba. Hata wewe mwenyewe ninapokuelezea. Wewe ni mfu unatembea.
Nini kaka?
Ushobani haipo. Ama kweli Waswahili na maneno yao hawakukosea. Naiweka wapi uso wangu?
Hivi ndoto ama kweli? Maana sasa hivi natoka kufikiria mwenzio.
Wala sio ndoto, ni kweli niko hapa.
Ah, jomba. Wa alaikum salam. Nani? Ah, nakuona kuna mgeni hapa. Kuna mgeni eh? Sasa jomba, mgeni pia tumtambulishi ndani akaenda kuonja tamala maji jamani.
Alo, usijali mjomba, tutamjua hivi karibuni.
Wewe mjomba, watoto 2000 nyinyi mna taabu nyinyi. Sasa lakini mjomba wewe. Ah, mchezo wako msijaipenda kabisa. Ah, jomba wewe. Wewe jomba wewe, tabia zako hizi matunda yanawili nataka uyale wewe. Ah.
Kuna nini mjomba?
Hakuna kitu mjomba. Ah, mjomba. Mjomba nakushangaa mtoto kwambia kwa heri, unamuona? Nakwambia kwa heri. Mjomba mtoto akupa kwa heri pale. Wewe ulikuwa naye masaa yote hapo mnaongea mnapiga story zenu hapa.
Mjomba, lakini mbona sielewi?
Ah. Masaa yote mnapiga story tu hapa jomba.
Mbona lakini mjomba mimi sikuelewi.
Ah, jomba usijali. Ah, lakini usikie. Wewe jomba wangu wewe. Ah, uko likoni eh. Ah. Sawa mjomba, mimi niko hapa punge upepo manake ndio na kazi nyingine hiyo.
Sawa basi mjomba, acha mimi ningia hapo ndani basi.
Ah, sasa mjomba wangu. Jomba. Sinionere wivu mimi.
Mkuu, kumeharibika mkuu. Fanya jambo mkuu.
Mbona ghafla hivi? Nini tatizo?
Mganga Mwakusema amekusanya watu kijijini.
Ningeamua kusema ndio nani katika kijiji eh? Eh, ni nani katika kijiji?
Hata sielewi mkuu.
Hawatujui sisi ni nani.
Fanya jambo mkuu, kumeharibika tayari huko.
Sawa, nimepata habari hiyo.
Fanya jambo basi.
Sawa, hawatujui sisi ni himaya gani, si ndio?
Wanaharibu himaya yetu hapa bana.
Sasa hawa wanaojifanya vidume tutawaonyesha sisi ni kina nani.
Mganga! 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 Mganga!
Usiogope, usiogope, shajua kila kitu.
Nisaidie.
Leo ndo mwisho wao, leo ndo mwisho wao. Simama, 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 tunaweza kwenda. Leo ndo mwisho wao.